Nani mwingine? Ni wewe tu baby.
Moyo wangu na amani sana, ongoza.
Shikamoo.
Marahaba. Za shule?
Sijambo. Mbona nakupigia simu yako upatikani?
Ah, yeah. Simu yangu yani kwanza tangu asubuhi hata sishiki simu. Yani kwanza hata sijui iko wapi.
Sasa wewe mama unajua mimi narudi. Nakupigia simu yako upatikani. Je, ningepata na matatizo hapo njiani?
Tatizo kwetu Swahilini, mwendo kasi hatuna, sina uwezo wa pesa na
Mimi nimekuletea taarifa tu kwamba nimemuona yule bwana pale gengeni. Sasa wewe kinachokuwasha sasa hivi unataka uende ukafanye nini?
Dada bwana una masiara. Mimi sikusema nimemkimbia simtaki. Mimi yule mwanamume wangu nampenda sasa. Sema sasa kilichofanya niondoke dadangu. Hela ratiba ya kula ndugu yangu. Sasa sisi kafungua genge wewe unaweza kuwa na hela. Sasa hela ni mwache atumie na nani? Na mimi ndo mke wake. Dada kwanza hivi nashukuru kwa kuniletea taarifa ndugu yangu. Unaona kwanza unanichelewesha. Acha mimi niende kwanza unajua nikifika kule wewe dada. Hey. Bwana kwanza dada unanichelewesha bwana.
Hebu unanishangaza.
Subiri kwanza, subiri naenda.
Sasa sikia.
Bwana dada.
Yaani wewe nenda na akikushinda usirudi hapa kwangu. Najua hata kumletea hizo taarifa zenyewe.
Tatizo kwetu Swahilini, mwendo kasi hatuna, sina uwezo wa pesa nawaza kipi utanchuna. Hali yangu duni we mwenyewe unaiona, nashindia kandolo usiku ndo napata nguna. Najua unapenda unanipenda sana, maisha yangu ndo yanakuchanganya, hautonitenda maneno nasema, unasema utakuwa.
Unaweza kuniambia umefuata nini hapa? Eh? Ama ni yako uje kuniharibia tu mimi, si ndio hivyo?
Hapana, useme hivyo, nakupenda.
Mimi nimekuwa mpenzi wako leo hii. Si ndio mwanamke unaoacha mimi kwa maneno machafu kabisa na dharau, si ndio hivyo? Uliniacha kwa maneno ya dharau na machafu. Leo inaanza kung'aa, naanza kunawirika, unakuja kutaka kuniharibia. Labda nikukumbushe tu kitu. Na ile swala ndio utakuwa umelisahau wewe. Unadhani kwamba kila siku jua linakupa linawaka tu eh? Unashindwa kufahamu kwamba siku moja mvua inakupa inanyesha. Asa leo inanyesha. Naomba ondoka. Ananisumbua sana huyu.
Nani?
Yaani mpenzi wangu, huyu ndio yule mwanamke niliokuwa nakwambia haloniacha katika mazingira kama yale ulionikuta. Ndio huyu hapa.
Dama yule nakuheshimu ndio penzi, naomba uniachie Fei wangu. Nampenda.
Ati tafadhali dada, naomba uniachie Fei wangu. Fei wako alipokuwa kwako, kuna ulimuona mtu alikuja kuchukulia?
Mwambie huyo.
Ulimdharau ukamuona sio maana kwa zaidi yako,
Mpe maneno, mpe maneno.
ukasahau wazuri tupo wengi sana wa zaidi yako.
Mpe, mpe.
Amempata Mungu anayemjali yeye. Mapenzi yetu dhamana, tuheshimiana sie.
Nilichosahau sina. Nadhani mama utakuwa umenielewa. Alafu kaa ukijua kitu kimoja. Huyu sio mwanamke wa vijola. Unaona mshono umetimia au? Fanya mambo yako, sawa?
Usiniharibie ndoa yangu mie. Wakati alipokuwa kwako, kwa nini usimng'ang'anie?
Vijola mkubwa wewe. Ona gauni mshono umetimia.
Twende baby.
Kulikoni? Nini kinachokuuliza?
Kabisa.
Hebu niambie umepatwa na nini?
Dada, nimekuta Faisali na ule mama yule mnene mnene yule dama yule. Vitu vimekumbatiana.
Hmm?
Dada, Faisali anatembea na ule mama yule.
Sasa kinakuuma nini? Na mimi nilikuzuia usiende. Kielele chako kwenda kule, yalokukuta umeyaona sasa. Umeshaamua kumove on. Achana na Faisali. Faisali anakupa nini? Yaani ana nini cha maana kuliko wanaume wengine wote ambacho hawana? Eh? So tulia mdogo wangu. Kwanza wewe mrembo hapo ulipo. Tulizana mdogo wangu. Utakuja kumpata mwanaume wa maana kuliko hata Faisali wako unamlilia sasa hivi.
Dada, nampenda Faisali, dada siwezi.
Tatizo lako wewe kubaliki kushauriwa, Emi. Eh? Achana naye. Mwanaume gani? Faisali ameshazoea kulelewa. Dama yule yule anamlea yule, anampa pesa. We mdogo wangu hauna pesa, utampa nini? Utampa nini? Eh?
Dada, mimi utaona nitakachokifanya.
Utakufa kwa ajili ya mapenzi ya Faisali.
Nilikuwa nataka uongee na dada yako aniachie mume wangu.
Dadangu kwa chini.
Aniachie mume wangu.
Yaani kifupi siwezi kukuahidi kwamba ndiyo nitafanya ndiyo, lakini siwezi kukuambia eti atamwacha. Yeye nitakuahidi salamu nitamfikishia. Ila na wewe mwanaume si mwacha mwenyewe. Yaani kwa taarifa zilizosikia za chini chini kwamba bwana ulimkataa mwenyewe.
Mimi mume wangu sikumwacha kwa sababu mimi sikuondoka kwake na talaka. Mimi niliondoka tu ni changamoto za maisha, nilimpa nafasi ya yeye kutafuta.
Sasa ndugu yangu, kwa taarifa yako nikuulize swali dogo. Hivi kuna mwanaume anaanza kukaa siku nzima hajakula chakula cha mkewe?
Dada yangu, mimi ninavyokuambia ni kilichonifanya mimi niondoke kwa mume wangu ni hali ya maisha tu, lakini nampenda mume wangu na sikuondoka pale na talaka. Nilikuwa najua mimi naondoka na siku yote mimi nitarudi kwangu, na nilikuwa nampa yeye changamoto ya kujifunza ili apigane kwa ajili yangu, lakini sio kwenda kupigania mapenzi ya mtu mwingine.
Mwanaume mwenzako kwa staili hiyo, mwanaume hawezekaniki. Mume wako ashazoea kufanya nini? Kulelewa. Mimi kwa dadangu pale mume wako analelewa. Mimi dadangu ndo anahangaika, mume wako ndo wale. Sasa pale nikuulize swali, mume wako anaweza katoka pale? Mume anaweza katoka? Mimi useme hapa na urudi na pale. Changamoto mpa yeye mwenzio pale kwa pale dadangu mimi. Mume wako nguo ya kuvaa dadangu anajua. Kula kwake dadangu anajua. Leo ni mshauri bwana yule baba, dada huyu bwana muache arudi kwa mkewe. Yule bwana atanielewa. Kwa dadangu mwenyewe alivyomganda kama luba.
Usiseme hivyo, mimi yule ni mume wangu.
Mama naona nikifika pale mahaba ndindi ndindi. Unaona mahaba? Wewe si mume wako mkumbatie pale, anakumbatia kibarazani. Yaani kila mtu anaona. Kwa mapenzi yale pale ndugu yangu kweli. Kwamba dada ndizi usile imeiva, usile mwiko atakubali. Katana ndizi imeshaiva itabidi ya ile. Ah, hey, pole wewe. Mimi nitakusaidia. Nitajitahidi kidogo. Yaani nitajitahidi kuongea naye akikubali. Haya, akikataa mwenzangu. Sina jinsi.
Naomba unisaidie.
Lakini siku nyingine kwambie usikimbie changamoto ya ndoa yako. Pambana nazo. Sio kama mwanamume hana riziki kidogo unakimbia unaambia unamwacha. Ukimwacha wenzako anabeba. Sawa, kwa makini.
Sija kama mwanamke wako.
Nina mwanamke sasa hivi. Mimi wa kwangu wewe. Yaani ndio roho yangu.
Niambie.
Yaani nisikufiche tu kwamba sasa hivi moyo wangu una amani sana toka niwe na wewe. Unanifanya niwe mtu mwenye nguvu na na uhuru mkubwa sana ninapokuwa na wewe. Naomba usiniumize tafadhali.
Siwezi kuumiza mume wangu. Kuwa na amani. Penda. Na sikutarajia kama utakuwa kama hivi, utakuwa mtulivu. Na hicho ninachokupendea.
Ndio hivyo.
Uhangaike hangaike na wanawake.
Ah, mimi ndo sina kabisa hizo habari. Mahaba yote ya kwangu mimi hapa.
Ya nani mwingine? Ni wewe tu baby.
Moyo wangu una amani sana, ongoza.
Shikamoo.
Marahaba. Za shule?
Sijambo. Mbona nakupigia simu yako upatikani?
Ah, yeah. Simu yangu yani kwanza tangu asubuhi hata sishiki simu. Yani kwanza hata sijui iko wapi.
Sasa wewe mama unajua mimi narudi. Nakupigia simu yako upatikani. Je, ningepata na matatizo hapo njiani?
Si unapajua nyumbani? Kwa nyumbani upajui?
Tatizo kwetu Swahilini, mwendo kasi hatuna, sina uwezo wa pesa, nawaza kipi utanchuna. Hali yangu duni, we mwenyewe unaiona, nashindia kandolo usiku ndo napata nguna. Najua unapenda unanipenda sana, maisha yangu ndo yana.